Zikiwa zimesalia takriban siku 4 kuanza kwa zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura kwa mikoa ya Mbeya, Iringa na halmashauri ya wilaya ya Mpwapwa mkoani Dodoma. Mafunzo kwa waandikishaji wasaidizi na waendesha vifaa vya biometric jimbo la Lupa yameanza rasmi hii leo katika halmashauri ya wilaya ya Chunya katika mkoa huu wa Mbeya. Hawa unaowaona mbele yako mtazamaji ni washiriki wa mafunzo haya. Ikumbukwe kwamba Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi inaendelea na uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura kwa mikoa hii ya Mbeya, Iringa na Dodoma, halmashauri ya wilaya Mpwapwa. Zoezi hili linakwenda kuanza rasmi tarehe 27 mwezi wa 12 2024 na kumalizika tarehe 2 mwezi wa kwanza mwaka 2025. Mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, Jaji wa Mahakama ya Rufaa Mheshimiwa Jacobs Mwambegele, akiwa katika halmashauri ya wilaya ya Chunya hapa mkoani Mbeya, amewakumbusha washiriki wote suala la uaminifu wakati wote wa utekelezaji wa zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura.
Kazi ambayo mmepanga kufanya ni kazi muhimu sana kwa taifa letu tukielekea kwenye uchaguzi mkuu mwakani. Mimi niwasihi ndugu washiriki kwamba kazi hii ni nzito sana kitaifa na ninyi mmeaminiwa kwenda kuitekeleza. Kwa hiyo katika kutekeleza kazi hii mnahitajika kuwa waaminifu. Lengo la kuwaleta hapa ni kuwafundisha, wengine tunawakumbusha, wengine tunawafundisha upya, ili kazi hii ikatekelezeke vizuri. Nina hakika kwamba kuna wengine ni wapya na wengine ni wazoefu. Sasa wale wazoefu, tafadhali wafundisheni vizuri hao walio wapya, ili mtakapokwenda hasa kwenye kutekeleza jukumu hili, kazi ifanyike vizuri.
Aidha, Jaji Mwambegele akazungumzia umuhimu wa mawasiliano ya watendaji hao kwa tume.
Endapo mtapambana na changamoto zozote katika utendaji wenu, msisite kuwasiliana na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kwa ufafanuzi au kwa maelekezo mengine yoyote.
Washiriki wamepata nafasi ya kueleza namna walivyojiandaa na uboreshaji huu unaoanza Ijumaa hii ya Disemba 27, 2024 kwa siku 7 hadi Januari 2, 2025. Uboreshaji ukiwa na kauli mbiu kujiandikisha kuwa mpiga kura ni msingi wa uchaguzi bora.
Nasra Hassani Mkupete, natokea kata ya Mbugani. Shukuru kwa Tume ya Uchaguzi, imefanya kazi nzuri, imechagua watu sahihi ambao tutakwenda kutekeleza kazi hii ya uboreshaji. Lakini pia kazi ambayo tunakwenda kuzifanya kama nilivyosema hapo awali ni kuboresha taarifa za daftari la kudumu la mpiga kura, ambazo taarifa hizo ambazo tunakwenda kuboresha endapo mtu amehama wakati ule wa uandikishaji, labda alikuwa mkoa fulani au kata fulani au kijiji fulani, amehamia sehemu nyingine, anakwenda kubadilisha au kurekebisha zile taarifa zake za awali. Lakini pia tunakwenda kuandikisha wale waandikishaji wapya ambao hawakuwahi kujiandikisha kwenye daftari la mpiga kura, nikimaanisha wale ambao walikuwa chini ya umri na sasa wamefika miaka 18. Lakini pia kuna wale ambao wamepoteza vitambulisho vyao vya mpiga kura. Hayo ni makundi makuu matatu ambayo tunakwenda kushughulika nayo. Lakini kundi la nne ni wale ambao tunakwenda kuwatoa kwenye daftari la kudumu ambao tayari walishajiandikisha, lakini kutokana na sababu mbalimbali, kwa mfano kifo au kuugua magonjwa ya akili yaliyothibitishwa na daktari, wanakwenda kutolewa katika daftari la kudumu la mpiga kura. Ninachoahidi kwa Tume Huru ya Uchaguzi kwamba tutakwenda kufanya kazi ipasavyo kama walivyotuagiza.
Kuhakikisha kila Mtanzania amejiandikisha katika daftari la kudumu la mpiga kura. Lakini pia nimalizie kwa kutoa rai kwa wananchi wajitokeze kujiandikisha katika daftari la mpiga kura. Hii ndiyo haki yao inapatikana ya kupiga kura. Kwa hiyo wakishajiandikisha wana uwezekano wa kupiga kura hapo baadaye na kuchagua viongozi bora.
Naitwa Selemani Obasto Mogela, mshiriki wa mafunzo ya kuboresha daftari la kudumu la wapiga kura katika halmashauri ya wilaya ya Chunya katika jimbo la Lupa, nikitokea katika kata ya Matwiga. Kama tulivyofundishwa na wakufunzi wetu kutoka ngazi ya taifa, jimbo pamoja na mahalokata, tutawajibika kukamilisha kazi hizi kikamilifu kwa mujibu wa maelezo ambayo tumepewa kama ilivyoelezwa katika mafunzo ambayo yameanza leo rasmi tarehe 23 mwezi wa 12 2024 mpaka hapo kesho tarehe 24 mwezi wa 12 2024. Dhumuni kubwa la serikali katika swala hili ambalo linaendelea sasa hivi katika halmashauri yetu ya wilaya ya Chunya ni kuenda kuandikisha wapiga kura wapya ambao tayari wametoka kwenye miaka michache mpaka kufikia miaka 18 na waandikishaji wote ambao walipoteza taarifa zao au walihama, lakini pia kwenda kutoa taarifa ambazo tayari watu wasiokuwa na sifa hawatakuwepo kwenye mfumo huu.
Baadhi ya wakazi wa halmashauri ya wilaya ya Chunya mkoani Mbeya wamezungumza na Uchaguzi TV kuhusu uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura.
Mimi Janet Steven ni mwananchi wa Bitimanyanga, kata ya Mafyeko. Tumepata taarifa kwamba kuna uendeshaji wa daftari la kudumu. Sisi kama wananchi tumejiandaa na tuko tayari kwa ajili ya uandikishaji wa daftari la kudumu, kwani upiga kura ni haki yetu wananchi, nasi tunaisubiri kwa hamu hiyo tarehe 27 mwezi wa 12 ili tujitokeze kwa wingi kwenda kuandikisha ili tuweze kupiga kura kwa marais, madiwani pamoja na wabunge.
Kwa majina naitwa Isakwisa Eliudi Kaminyoge. Mimi natokea katika kata Mtanila, kitongoji cha Nkena. Mimi ni mwandishi msaidizi, ila kwa sasa ni mwenyekiti wa mafunzo haya ya siku mbili. Mafunzo haya ni mafunzo ambayo yanatolewa kwa washiriki ambao washiriki hawa watakwenda kusaidia katika swala la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura katika uchaguzi utakaotarajia kufanyika mwaka 2025. Lakini sambamba na hilo, washiriki wanapofika hapa katika masuala ya kupata mafunzo, lengo ni kuweza kufanya kazi kwa ufanisi. Lakini hata wawezeshaji wanapotoa mafunzo hapa, wanatoa mafunzo kwa weledi na msingi mzuri ambao unawafanya wawezeshwaji waweze kuyapata yale ambayo wanastahili kuyapata ili wayatumie katika shughuli zao za utekelezaji wa masuala haya ya uandikishaji. Lakini sambamba na hilo, hili swala la uandikishaji kwa upande wa wananchi linawasaidia sana pindi inapofika wakati wa uchaguzi, wanaweza kupata haki zao za msingi za kuweza kuchagua viongozi ambao wanataka, kwa sababu wanakuwa wameshajiandikisha. Wito wangu mimi kwa wananchi ni kujitokeza kwa wingi kushiriki katika kutoa taarifa sahihi katika uboreshaji wa daftari hili la kudumu la wapiga kura. Lakini pamoja na kushiriki ni pamoja na kuwa na vile viambata ambao vitawasaidia kuwatambua pamoja na tarehe zao za kuzaliwa, mwaka na mwezi. Lakini sambamba nayo na kadi zile za kupigia kura ambazo walizipata hapo awali, wanatakiwa kuwa nazo ili kusudi kuwarahisishia wasaidizi wa uandikishaji ili kusudi kuweza kupata taarifa zao kwa usahihi.
Hapa ni halmashauri ya wilaya ya Chunya ambako washiriki wanaendelea na mafunzo ya uboreshaji namna ambavyo wanakwenda kuendesha vifaa vya biometric. Kutoka hapa halmashauri ya wilaya ya Chunya, mimi ni Shafiru Makosa wa Uchaguzi TV.